Bara la Amerika ya Kaskazini. Mshiriki huyu anatokea katika nchi ya Canada. Jina lake ni Muhammad Mustafa Muhammad. Muhammad Mustafa Hawaded. Taal salim ala almuslimin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Huyu ni kijana wa kwanza mshiriki kutoka katika bara la Amerika ya Kaskazini kutoka nchi ya Canada. Jina lake ni Muhammad Mustafa. Pamoja naye katika bara hilo la Amerika ya Kaskazini ni kutoka katika nchi ya Mexico. Jina lake ni Ethan Gonzalez Zaragoza. Ethan Gonzalez Zaragoza. Salim ala almuslimin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hao ni washiriki wawili kutoka katika bara la Amerika ya Kaskazini. Tunakwenda kwenye bara la pili, bara la Amerika ya Kusini. Mshiriki wake anatoka katika nchi ya Barbados. Jina lake ni Yusuf Abovat. Yusuf Abovat.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Qarrib, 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 ma fi mushkila. Aywa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni mshiriki kutoka katika bara la Amerika ya Kusini kutoka katika nchi ya Barbados. Jina lake ni Yusuf Abovat. Bara la tatu ni bara la Ulaya. Bara la tatu ni bara la Ulaya ambalo mshiriki wake anatoka katika nchi ya Sweden. Jina lake ni Shuaib Muhammad Shafi. Shuaib Muhammad Shafi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pamoja naye nchi ya pili ni mshiriki kutoka katika nchi ya German. Jina lake Usama Abdullah Barghuth. Lakini maskini ya Mungu kidogo amepata mtihani wa maradhi, yupo katika matibabu hivi sasa, lakini tunaye ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na ama mshiriki wa tatu katika bara hili la Ulaya, limepata bahati ya washiriki watatu, ni mshiriki anayetoka katika nchi ya England. Sisi tunaita Uingereza. Ndivyo sivyo? Jina lake ni Sabiq Taha Abubakar. Sabiq Taha Abubakar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bara la nne ni bara la Australia. Bara la Australia ambalo lina washiriki wawili. Mshiriki wa kwanza ni mshiriki anayetoka katika nchi ya New Zealand, jina lake Bilal Ado Hassan. Australia. Taalina. Bilal Adao Hassan. Bilal Adao Hassan. Naam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bara la Australia, bara lenyewe katika nchi ambazo zipo, nchi iko nchi ya Australia. Sisi tumeanza na nchi ya New Zealand, halafu sasa anafuatia mshiriki kutoka katika nchi ya Australia. Jina lake ni Abdurrahman Abdi Muhammad. Taalina. Bara la Australia lenyewe ni bara, lakini ndani yake kuna nchi ya Australia na kuna nchi ya New Zealand. Naam, salim ala almuslimin. Hina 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 hina. Taqarrab ya akhi. Taal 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 hina taal hina. Aywa, hakada.
السلام عليكم.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah. Huyo ni Abdurrahman Abdi Muhammad, ana aibu sana yani, atakusalimia kidogo inakuwa tabu. Bara la nne, bara la tano ni bara kutoka bara la Asia. Ni bara la Asia ambalo lina washiriki wawili. Mshiriki wa kwanza anatoka katika nchi ya Indonesia, jina lake ni Ash Faiz Fikri Abakaba. Aywa. Taalina. Salim ala almuslimin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum.
تشرفت بلقائكم.
Mashallah.
Wa nahnu tasharrafna. Ha? Indonesia bagosha, ha? Tayib. Mshiriki anayefuata ni Kazakhstan. Jina lake ni Zaliv Alibek. Zaliv Alibek.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo anatoka nchi ya Kazakhstan katika bara la Asia. Na bara la mwisho la sita ni bara la Afrika. Bara la Afrika ambalo mshiriki wa kwanza ni mshiriki anayetoka katika nchi ya Reunion, Suleiman Bilal Ahmad. Suleiman Bilal Ahmad, nchi ya Reunion.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anayefuata ni mshiriki anayetoka katika nchi ya Uganda. Jina lake ni Abdurrahman Yasin. Anatoka katika nchi ya Uganda, Abdurrahman Yasin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na anayefuata ni kutoka katika nchi ya Kenya, jina lake ni Ahmed Muhammad Saidi. Ahmed Muhammad Saidi, majirani zetu hawa. Unaweza ukasema mashemeji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inakuwaje washikaji?
Si nimekwambia ni mashemeji zetu, mnaona eh? Anakwambiaje? Anakwambia nikuaje washikaji. Maana washikaji rafiki zangu, msichukue mambo ya nje kule. Sawa sawa? Washikaji marafiki tu, yani vipenzi, ndio lugha ya kimtaa hiyo. Kijana yuko vizuri sana pamoja na mazingira yote, lakini kahifadhi Qur'ani yote. Sasa sio wewe unatiririsha tu maneno ya zi zo zo halafu Qur'ani hakuna. Taib. Pamoja na mabara hayo sita, lakini tuna washiriki watatu kutoka katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa nafasi ya pekee, mshiriki wa kwanza katika hao watatu ni kutoka Tanzania bara. Jina lake ni Ismaili Yusuf Hamadi. Kutoka Tanzania bara, Ismaili Yusuf Hamadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh. Huyu anaiwakilisha Tanzania bara katika mashindano haya ya siku ya Jumapili tarehe 1 yanayoandaliwa na taasisi yenu pendwa ya Al-Hikma. Anayefuata ni mshiriki kutoka katika nchi ya Zanzibar, kijana Hija Nasoro Hija. Hija Nasoro Hija.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na watatu ni ambaye anaiwakilisha katika mashindano hayo taasisi ya Al-Hikma Foundation ambayo inapata nafasi ya kutoa mwakilishi kwa sababu yenyewe inaandaa. Jina lake ni Abdillahi Ali Suleiman. Abdillahi Ali Suleiman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hawa mliowaona waliosimama mbele yenu ndio washiriki wa mashindano makubwa ya mabara yote ulimwenguni ambayo yatafanyika siku ya Jumapili tarehe 1 mwezi wa 3 katika uwanja wa Mkapa kuanzia saa 12 asubuhi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.